Ah, huyo mtu anapovutwa sasa. Pa kikatili amekauka. Sogea, isa boss.
Bwajeni waandishi wangu.
Mgambo na hapo kijiji cha Someli hapo. Ngoja kapele kifupi tu. Kwa mimi hapa ndo kijijini kwangu hapa. Hapa saa 2 mnaona bodaboda kijana wote wanakimbilia kilala. Kutokana na usalama ni mdogo. Ndio kama hivyo eh?
Usalama ni mdogo.
Na bwana mama vijana wanakuta riziki hapo usiku na wanakuta hapo wenyewe tulichotafuta kwa siku wanakichukua tena. Kwa inabidi ukimbie vita, ukimbilie ule kijio kikubwa ambacho kina msaada wa haraka. Kuna kana kichapa sana kimbia vita, sana kimbia vita. Nataka kati ya moto huko mbele. Sasa cha muhimu brother nini hapo hivi? Nataka tusanuke. Nataka tusanuke sasa hivi. Ndio cha muhimu hiko.
Sanuke nini?
Ndio kama hivyo sasa kama wewe usiku ni balaa hivyo. Unaona jikoki na wewe usiku. Eh. Waje kisu, utana mzako kuna nani? Kuna chepe, atakuacha. Kwa sasa hivi inabidi sasa hivi.
Yaani usipofunga simu ina maana unakutana na mwingine yuko na fekeo, si anakata shingo.
Eh.
Kwa Arusha sasa hivi naona matukio yamekuwa yameshamiri sana Arusha, matukio ya kuuawa.
Sasa mama kutuzimua hapa, sasa kutuzimua staili gani?
Sasa hivi kila siku ni mara umeokotwa mtoni, mara mtaroni. Sasa hivi kukatwa shingo sasa hivi imekuwa ni kawaida. Sijaona hatua yoyote inayochukuliwa kwamba hao watu wanachukuliwa. Sijaona kabisa hiyo taarifa inayochukuliwa, mtu amechukuliwa hatua yoyote kwamba huyu alihusika na hiki kwamba achukuliwe hatua, sijaona. Ila ni kwamba tunazidi kupotea tu. Sasa hivi vijana ndio wanazidi kupotea.
Na mimi naitwa Frank Agustino, nafanya kazi ya Toyo Shangarai. Mimi nawakumbusha tu vijana wenzangu, tufanyeni kazi, sina maneno mengi. Tufanyeni kazi, tuacheni kukata baku. Baku haisaidii, kuiba. Mtu unapambana, unakaa unaungua na jua, unapambana na jua na baridi, mvua ni ya kwako. Alafu mtu anakuja anakutamani matirio yako. Tufanyeni kazi. Kama nilivyosema brother, mimi sina maneno mengi.
Au huyu kijana ni mwenzo, ni kijana.
Mimi sina maneno mengi kama nilivyokuambia brother. Tufanyeni kazi, nawakumbusha vijana wenzangu, tufanyeni.
Sasa kama yule msamaria mwema ambaye alipita barabarani akaona ule mwili angenyamaza, ndio ingekuwa ni hatua nyingine kwamba huyu mtu ajulikane alikuwa amchukuliwa na asiojulikana.